Sema tena, waliochaguliwa ni wachache. Amen. Mungu, wakati mwingi mimi napenda kufundisha mtu ambaye anaelewa anafanya nini. Unajua kanisa ni nyumba ya Mungu, ya Mungu. Lakini ndani ya kanisa sisi ndio tunajua jengo hili ni nyumba ya Mungu. Lakini Mungu anakujua wewe sasa ndiye kanisa. Unaona tunavyotofautiana. Imeandikwa hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu, na kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani ya hiyo miili yenu. Yaani wewe pale unapotembea Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Ndio maana mimi huwa sikubali kwamba mlokole anaweza kufa ama kuugua ama kuaibika kwa namna yote ikiwa atamtegemea Mungu kwa 100%, kwa sababu ndani yake Mungu anaishi katika uhalisia wake wa 100%. Amen. Amen. Biblia, unajua nyakati hizi tunaishi ni nyakati ambazo mtumishi wa Mungu Paulo aliziona akamwandikia mwanae Timotheo, akamwambia kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 kwanza mstari wa kwanza, akasema nyakati hizi Roho anena waziwazi kwamba ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo wengi watajitenga na imani. Na kweli dunia hii imeshaharibika, watu wengi wamejitenga na imani, wengi. Lakini Yesu aliongelea kwa habari ya mpanzi, akimaanisha yeye ni mpanzi. Akawaambia mfano wanafunzi wake, anasema mpanzi alikwenda kupanda mbegu, lakini mbegu zile zilidondoka, zingine njiani, zingine kwenye miba, zingine kwenye mwamba, na zingine zikadondoka kwenye udongo mzuri. Alafu sasa wanafunzi wakashindwa kuelewa mpanzi ni nani na alibeba mbegu kwenye chombo kilichotoboka kwa sababu gani? Ni rahisi sana mtu anapokwenda shamba, ni rahisi mbegu kuweza kudondoka. Akasema mbegu ni neno la Mungu na shamba ni ulimwengu. Amen. Amen. Na nchi ni wale watu. Sasa anasema zile zilizodondoka kwenye miba, anasema ni wale watu ambao wanalipokea neno la Mungu kwa furaha, kisha wanatamani kuendelea, lakini wakiwa wanaendelea na imani kwa furaha, wakiona matendo ya ajabu Mungu anayewatenda au anayewatendea, lakini wamedondoka katikati ya miiba. Miiba ni nani? Miiba ni watu wa dunia hii ambao wamejaa mambo mengi ya kuumiza. Anasema hawa ukuwa katikati ya miiba, wakisikiliza maneno ya watu yanayowaumiza, watu wanaoambia unajua unapoteza muda, hakuna dini, unajua Mungu ni falsafa. Kuna watu leo shetani amewaweka watu kuvuruga imani ndani ya watu ili watu wote wakatupe jehanamu. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema tena amina. Kwa hiyo watu hawa Yesu aliwafananisha na miiba, kwamba ijapokuwa na imani nzuri, kama usipokuwa makini watakusonga. Ndio maana unapogundua miiba inayokuzunguka ni mingi, maana yake nini? Unapokuwa muamini Kristo na unaanza kuishi, unazungukwa na watu wengi wasiomjua Mungu na wanakushawishi kuiacha imani na kurudi nyuma. Maana yake ujue umemea katikati ya miiba na imani yako iko hatarini, itasongwa na baadaye hutaweza kuendelea. Kwa sababu anasema hawa husongwa na baadaye hawawezi kuendelea. Angalia zao lolote ambalo lilidondoka bahati mbaya katikati ya miiba linakosa huduma. Unaposongwa na watu wa dunia hii unakosa huduma. Unakuwa tu uko peke yako, una mambo mengi yanayokuumiza, mengi mengi, kwenye familia, kwa majirani, kwenye ukoo, kwa ndugu, kila mahali, kwenye mtaa, kila mahali kuna mambo ya kukuumiza. Watu wanakuumiza na maneno mpaka unajiuliza, imani yangu ina faida gani? Mbona naona kama ni kila siku mimi ni wa kuumia na kuteseka? Ni lengo la shetani urudi nyuma na uiache imani. Lakini akijua kwamba mchana umeendelea sana na usiku umekaribia. Usiku maana yake nini? Mwisho wa kila mwenye mwili uko karibu kufika. Kama unampenda Yesu nisikie amina. Kama unampenda Yesu nisikie amina. Lakini anaenda tena zaidi, anasema kuna Zilianguka njiani. Hawa pia ni watu ambao wanalipokea neno la Mungu kwa furaha, lakini wakiwa wanatamani kuendelea, wanakanyagwa na shughuli za dunia. Shughuli za dunia, watu wanawakanyaga. Mtu anakupitia tu, yani kila siku, hata siku ya ibada unashindwa. Kuna mambo ya muhimu ya kukuzuia ibada, lakini yako mambo ambayo sio ya muhimu. Kwa mfano, mtu anakuambia jamani, twende, kuna kitu kule, twende jamani, twende hapa jamani. Yaani unakuwa mtu wa shughuli nyingi, yani mpaka unajikuta huwezi kuendelea, unadumaa. Hebu angalia kamti kambegu kalikoanza kuota njiani, kila mtu anakakanyaga anakakanyaga, baadaye unakuta kamenyauka, kamekufa. Yesu alitoa mfano huo. Lakini eneo la tatu, hii maana yake nini? Shughuli za dunia ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Ukitaka kuwa salama kwenye mambo ya imani, kumbuka mpendwa, duniani tunaishi kwa miaka isiyozidi 80. Kwa maisha ya leo yaliyojaa tabu, mhubiri anasema siku za mwanadamu ni chache, nazo zimejaa tabu. Ni kama siku za mwajiriwa, maana yake siku zako zimekadiriwa, zikifika unastaafu, upende usipende. Hiyo ndio maana ya Yesu. Kila unayemwona atastaafu kuishi kwenye dunia hii. Anasema mhubiri kwa hekima aliyopewa na Mungu, anasema siku za mwanadamu ni chache, tena pamoja na uchache wake zimejaa tabu. Kwenye uchache wa siku ulizo nazo, unapokuwa unahangaikia maisha, umejaa tabu, maumivu, magonjwa, mateso, misiba, kukataliwa, kupingwa, kutukanwa na kuuawa, kumejaa tabu. Lakini kibaya sana, nasema siku hizo ambazo ni chache zimekadiriwa ni kama siku za mtu aliyeajiriwa. Ina maana Mungu anaonyesha nini? Hata kama mwanadamu ataipambania dunia hii atafika mwisho. Hata kama ataing'ang'ania kwa kiasi gani itafika mwisho. Sikiliza nikwambie, kuna watu walikuwa wanapenda kazi za maofisini za kuajiriwa. Mtu anakuwa ni manager, anakuwa ni engineer, anakuwa ni mkurugenzi, anakuwa ni nani, ameng'ang'ania kwenye ofisi. Kuna wengine hata serikali ikitoa nafasi kwamba hebu omba muda wa ziada, mtu anaomba kuendelea kwa kazini, lakini bado inafika saa umri unamkataa, inafika saa muda unamkataa, kwa maana kuna kanuni iliyowekwa kwamba muda ule ukifika unapaswa kustaafu. Hata ukiongeza miaka 5 bado ile miaka itafika tu. Kwa mwanadamu Mungu anaonyesha hakuna kisichokuwa na mwisho. Pambania chochote, ng'ang'ania chochote, lakini huwa kinafika mwisho. Dunia hii kuna watu uliwaona wakaja wakaing'ang'ania dunia hii. Wako watawala walitawala dunia hii kwa nguvu, Biblia inasema, lakini walifika mwisho wao. Mpendwa, Mungu anasema ipambanie sana imani, pigania sana imani. Kama liko jambo ambalo litakusaidia wewe, sio utokako. Jambo litakalokusaidia wewe ni kule uendako, kule uendako. Amen, amen. Barikiwe sana. Kule uendako, sio utokako. Mungu anasema yeye ni mwisho wa jambo. Maana yake sivyo ulivyoanza, bali Mungu anaangalia jinsi unavyoenda kumaliza. Ndio maana iangalie sana bidii yako, iangalie sana nia yako. Ndio maana Paulo kwenye Wagalatia ile sura ya 3, Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga nyinyi ambao kwamba Yesu Kristo aliwafia msalabani? Nyinyi ambao kwamba mlianza katika roho, lakini sasa bali mwataka kukamilishwa katika mwili. Hebu ona anavyosema, ni namna tu mtu amelogwa ndipo anaweza kuanza vizuri akamaliza vibaya. Lakini kanuni ya Mungu ni bora uanze vibaya lakini umalize vizuri. Lakini kuna watu wameanza vizuri na wanamaliza vibaya. Katika kitabu cha Wagalatia, hiyo Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema ni kwa mtu tu aliyelogwa ndiye anaweza kuona maisha namna hiyo yanayokwenda kinyume na mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Kama unampenda Bwana Yesu nisikie amen. Kama unampenda tena Bwana Yesu nisikie amen. Vizuri kabisa. Unaona, unaanza katika roho. Ni namna gani roho yako inaendelea mbele na Mungu? Ni namna gani nafsi yako inamng'ang'ania Mungu? Daudi anaeleza, anasema kama vile ayala watamanivyo mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakutamani wewe Bwana. Kumbe